Jina langu naitwa Alex Mwambenja, ni afisa mwandamizi kutoka TRA. Tulifika hapa kwenye soko hapa Njombe kuweza kutoa elimu ya mabadiliko ya sheria za kodi, ikiwemo sheria ya kodi ya mapato, sheria ya ongezeko la thamani, lakini pia sheria ile ya ushuru wa bidhaa, ambapo tumewaeleza wafanyabiashara nini ambacho kimejiri, na kwa ujumla ni kwamba wamepata uelewa mkubwa sana kuhusiana na mada hii. Kikubwa ambacho tumewaeleza ni kwamba kuanzia tarehe 1 Januari kutakuwa na wale wote ambao watakuwa wanafanya ukulima au kuuza mazao ya misitu, basi watakuwa wanalipa 2% kama kodi ya mapato kwenye thamani ya hiyo mizigo ambayo watakuwa wanaondoa shambani. Kwa hiyo tumewaeleza na wamepata wameitikia na wako tayari kwa ile jambo hilo kuanzia tarehe 1 Januari 2026. Lakini pia tumeweza kuwapa elimu kwamba wale wafanyabiashara ndogo ndogo zaidi, sisi kama TRA tumeanzisha dawati la biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuwawezesha na kuwalea na baadaye waingie kwenye wigo wa kodi. Kwa hiyo tumewafahamisha ambao wote ambao bado hawapo kwenye wigo wa kodi, yani hawajasajiliwa TRA, hasa wale machinga na wenye biashara ndogo ndogo zingine kama magenge na vitu vingine, basi waweze kufika katika ofisi zetu za TRA na tutawapatia tini na tutawawezesha kuwapatia hadi tax clearance ili waweze kufika katika taasisi za kifedha kama mabenki kuweza kupata mikopo na sehemu zingine ambazo wataaminiwa kama wafanyabiashara ambao wanatambuliwa na serikali. Kwa hiyo mabadiliko mengine yaliyotokea ni kwamba wale wafanyabiashara ambao wana mauzo chini ya milioni 500 na makampuni ambayo yana mapato ghafi chini ya milioni 100, basi wao wataweza kuwasilisha ritani zao za kodi bila ritani hizo kuidhinishwa na mkaguzi ambaye ana CPA PP ambaye anatambuliwa na Bodi ya Uhasibu Tanzania, yani NBA. Lengo la kufanya hivyo ni kuwapunguzia gharama wafanyabiashara ambao ni wadogo ili waweze kufanya biashara zao vizuri na kuendelea kujikuza kiuchumi. Kwa hiyo pia kumetokea misamaha mbalimbali hasa kwenye kilimo ambapo mbolea, wazalishaji wote wa mbolea ambao watakuwa wanazalisha mbolea kwa muda wa miaka mitatu wamepewa msamaha wa VAT, na lengo hapa niweza kuhamasisha zaidi wakulima kuweza kutumia mbolea zenye tija ambazo zitafanya kilimo kiwe kizuri na mazao yanayotoka yawe bora zaidi. Kwa hiyo hiyo imepewa kwa kipindi cha miaka mitatu. Lakini pia kwa wale wote watakaokuwa na vifaa vya kilimo basi watatakiwa wapate idhini kutoka kwa waziri wa kilimo kuonyesha kwamba kweli hizo bidhaa zitatumika kwenye kilimo ili waweze kupewa msamaha wa kodi ya VAT. Lakini pia kwa wale wote ambao wamesajiliwa kwenye VAT watapaswa kuwasilisha ritani zao siku ya 20 ya mwezi unaofuata, hata kama siku hiyo itaangukia weekend au sikukuu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote ambao wamesajiliwa kwenye VAT wanatakiwa wafanye jambo hilo, wasifanye kwa mazoea, kwa yale mazoea ya zamani kwamba ikiangukia sikukuu au weekend itasogezwa mbele muda wa kuwasilisha ritani na kulipa kodi hiyo ya VAT. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yametokea, na hayo pia tumewaeleza ili waweze kufanya mambo mazuri zaidi kwenye biashara zao bila kuwa na changamoto yoyote. Wafanyabiashara ndogo ndogo hapa tunazungumzia ni wale wafanyabiashara ambao mauzo yao kwa mwaka ni chini ya milioni 4. Sio, na kodi hatutozi kwenye mtaji, tunatoza kwenye mauzo. Kwa hiyo mwenye mauzo chini ya milioni 4 kwa mwaka, huyo ndio ambaye tunamkusudia kwamba ni mfanyabiashara ndogo ndogo, na wengi hapa ni kama machinga, mama ntilie, wale wauza genge, wale washona viatu na biashara zingine zote ambazo ni ndogo ndogo kabisa. Hao ndio tunaokusudia kuweka kwenye dawati letu la uwezeshaji wa biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo wafike katika ofisi zetu za TRA waweze kusajiliwa na waweze kupata tini na tutawalea. Kwa hiyo kwenye kusajili hawatalipa kodi moja kwa moja, bali wataanza kupata kulipa kodi pale watakapofikia kigezo cha mauzo ya milioni 4 kwa mwaka. Asante.
Mabadiliko ya sheria ya kodi ya 2025 26 yana unafuu upande wetu kwa sababu sekta ya mbao ilikuwa na malalamiko kuhusiana na tozo za mbao. Wakati ule walikuwa wanatozwa kwa thamani ya mzigo bila asilimia, lakini sasa hivi Sheria ya kodi inamtaka atozwe, yani sheria ya kodi inamtaka atozwe 2% ya thamani ya mzigo. Maanake hiyo imekaa vizuri kwamba inaleta unafuu kibiashara, maana kodi haiwezi kuwa kubwa. Ukichukua thamani ya mzigo wa milioni 10 kwa 2% ni kama inalipwa laki ngapi hapo? 200,000, kitu kama 200,000 hivi. Kwa hiyo sio kubwa. Kwa hiyo ina unafuu. Na japokuwa changamoto yake nilidhani kwamba itaanza mapema, lakini kumbe mpaka mwaka wa fedha mwakani 2026 ndio itakuwa tayari sheria inaanza kufanya kazi.
Uwepo wa dawati la kulea wafanyabiashara unadhani inatengeneza uzalendo kwa watu kuja kuzoea kulipa kodi bila
Ndio, taasisi ya jumuiya ya wafanyabiashara kama dawati la majadiliano na kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na sekta hii, kwa kweli inasaidia sana. Kwanza inatuleta pamoja kama wafanyabiashara, lakini pili inatufanya tuwe wepesi kuweza kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na biashara au taarifa zinazohusu serikali. Kwa hiyo hii inaleta afya sana kwetu sisi kama sekta ya biashara, ili kwa kweli imekaa vizuri, inaleta uelewa pamoja.